Bondia Tony Rashid anatarajia kupanda ulingoni kuwania ubingwa wa WBA Junior Featherweight dhidi ya bondia Victor Santillan katika pambano ambalo limepangwa kufanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Tony Rashid ambaye ni bondia nambari 1 kwa nchini Tanzania katika uzito wa Super Bantam kati ya mabondia 45, lakini pia kidunia ni bondia nambari 17 kati ya mabondia 1244. Amepambana jumla ya mapambano 19. Katika mapambano 14 ameshinda, huku 10 akishinda kwa KO, mawili akipoteza, moja akipoteza kwa KO na matatu akitoka sare. Atapigana na bondia huyo kutoka Puerto Rico katika uzito huo wa Super Bantam, kwa jina lingine ambapo unaitwa Junior Featherweight, na tarehe rasmi ya pambano hilo litatangazwa hivi karibuni kupitia uongozi unaomsimamia bondia huyo Amoma Boxing Promotion. Wameeleza azma yao kuelekea katika pambano hilo ni kutoa ubingwa wa dunia kwa pambano lingine ambalo huenda likapigwa Las Vegas, Nevada. Tony Rashid ana hadhi ya nyota 3.5 na pambano lake la mwisho ni lile alilopigana na bondia Sabelo Ngebinyana, ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2023. Kumbuka Tony Rashid atakumbukwa pia kwa mapambano yake mawili aliyocheza na bondia Bongani Mahlangu, ambapo pambano la kwanza ni lile alilocheza na Bongani Mahlangu, ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 9 mwaka 2021, ambapo Bongani Mahlangu alishinda kwa TKO katika pambano lilikuwa na raundi 12. Lakini pambano la pili lilifanyika tarehe 25 na Bongani Mahlangu tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2022, ambapo Tony Rashid alimchapa Bongani Mahlangu. Kwa hiyo ni mapambano mawili ambayo yanakumbukwa na wengi kuhusiana na bondia huyo Tony Rashid. Anakwenda kupigana na bondia huyo kutoka Puerto Rico Victor Santillan, ambapo Victor Santillan si bondia mchezo mchezo, ana hadhi ya nyota 4 na nafasi ya 17 kidunia. Sasa nini maoni yako juu ya kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali au ungependa kutangaza nasi, tunakaribisha. Una nafasi hiyo. Cha muhimu ni kuwasiliana na sisi kupitia katika namba ambayo unaiona katika skrini yako au kupitia katika email ambayo unaiona katika skrini yako. Unaweza kuwasiliana na sisi kwa chochote kile, hata kwa sapoti pia ya kifedha, ikiwa unapenda kile ambacho tunakifanya. Unaweza kutusapoti kupitia katika namba hiyo kuanzia shilingi 500 kwa kututumia, ili tuendelee kukupasha na kukuhabarisha habari nyingine moto moto za kimichezo, burudani na jamii kwa ujumla.